Amina, tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, leo nawaletea ujumbe tena. Nitaenda tu moja kwa moja. Ujumbe wangu ni mzaha wa Injili. Wapendwa, watu wengi wamefanya jina la Yesu linatukanwa. Warumi 2:24 inasema jina la Yesu linatukanwa na mataifa kwa sababu yetu sisi ambao tunafanya mizaha katika kazi ya Yesu. Leo nitapeana sehemu mbili, sehemu ya kwanza alafu sehemu ya pili nitaipeana tu sasa hivi pia. Kwa hiyo utaona sehemu zote mbili wakati utakapokuwa unaangalia. Ninaanza kwa Zaburi 1:1 inayosema ya kwamba usikae kwa vikao vya wenye mizaha. Usikubali kabisa, utaiga mzaha wao na utatoka katika imani. Leo nataka kuzungumzia watumishi wa Injili ambao ni waimbaji na wengine ni wahubiri. Ningependa kusema ya kwamba kuna watumishi ambao nitawazungumzia aina mbili, mmoja kutoka nchi ya Kenya na mwingine kutoka nchi jirani. Kuna mtumishi kutoka nchi jirani ambaye alimwacha mumewe kwa kisingizio ya kwamba ndoa haitamfanya afikie malengo yake, na akaamua hiyo ndiyo sababu. Inashangaza kwa sababu ndoa ni takatifu mbele za Yesu. Na wewe mama ama wewe mzee, wakati utakapotengana na mpendwa wako, je, utaweza kujizuia? Kwa sababu kuna mahitaji ya mwili. Mama unasema injili imekufanya uachane na mumeo. Mzee unasema injili imekufanya uachane na mkeo. Je, utastahimili? Huo ni mzaha. Kuna mama kutoka Tanzania amekataa kabisa na kuiacha ndoa yake nzuri kabisa ili aingilie mambo ya kusema yuko katika huduma, anazunguka kila nchi. Ni hatari wapendwa. Sisi hatuhukumu kama vile watu wengine wanasema kwamba tunahukumu mtu kwa kile ameamua. Sisi tunafundisha na kuonya ili yamkini akiwa bado yuko hai abadilike, apate kuiona mbingu, lakini hatuhukumu. Siku ya hukumu bado, mpendwa. Maana ya kuhubiri ni kurekebisha watu, waweka katika njia nzuri, wapate kufuata njia safi za Mungu wao. Kitabu cha pili nitasoma ambayo ni Methali 19, Methali 19:29 inasema hukumu itatolewa kwa wenye mizaha. Mtu yeyote anayefanya mzaha wa Injili, hukumu itakuwa juu yake. Kwa hiyo ukifanya fanya mambo ya kipuzipuzi ya kimzaha mzaha, Yesu hatakuwa radhi na wewe. Ninaenda tena kwa Yakobo 4:17 inasema kama unajua ule ukweli wa Mungu ni upi, alafu utende kinyume cha huo ukweli, huo ni mzaha na dhambi itakuwa juu yako. Tuache mzaha, tufuate njia za kweli za Yesu Kristo. Nitazungumzia sasa watumishi. Nilishangaa sana kuona mtu mmoja anashika simu, anasema halo, anaongea na Mungu, na ni mtumishi ambaye ni mtu amebobea sana katika utumishi. Anasema halo, hapo ni mbinguni, hapo ni mbinguni, nataka uniangalilie kama jina la fulani liko. Yaani ni mchungaji anachukua pesa yako ati apige simu mbinguni. Hii 07 kweli inaweza kuwasiliana na Mungu akajua kweli Mungu anataka nini ama anasema nini? Si huo ni mzaha? Ati mchungaji anakuambia lete pesa, nitakupigia simu nikwambie kama jina lako limeandikwa. Hiyo ni sawa kweli wapendwa? Huo ni mzaha wa Injili. Na hapo hapo nitazungumzia mambo ya waimbaji. Waimbaji wamefanya mzaha sana katika uimbaji wao. Wanaimba mambo ambayo hayapo. Lakini mzaha kwa kazi ya Yesu ni hatari. Kuna mwimbaji mmoja hapa nchini Kenya anasema Yesu ni nyandue. Yesu ni nyandue. Yesu ni nyandue. Alafu anasema Yesu ni mwagie. Alafu anaimba imesimama, imesimama. Nini imesimama hiyo? Nataka kunyonywa. Hiyo ni mizaa ya Injili. Wewe ni mwimbaji wa Injili unaimba nyimbo kama hizo. Mpendwa, ni hatari sana. Usifanye mzaha na kazi ya Yesu. Ati unataka pesa ili CD yako iuze, lakini wewe useme mambo ya kufuru mbele za Yesu. Unataka kunyonywa nini? Unataka kunyanduliwa nini? Unataka kumwagiwa nini? Angalia vile watu wameanza mzaha. Nyimbo hizi Yesu hakuzikubali na alizikataa kabisa. Tukiangalia katika Amosi 5:23, Mungu anasema nimezikataa nyimbo zenu za mzaha. Amosi 5:23 amezikataa.
Nyimbo na vinanda zenye mzaha anasema sizitaki. Ukienda kwa Amosi 6:5 anasema nyimbo zenu za upuzi sizitaki. Amosi 6:5 mtu anajitokeza anasema Yesu ni nyandue. Yaani wewe unafikiria Yesu ni ndugu yako, Yesu ni mjomba wako, unamwambia kunyandue. Yesu ni mwagie, eh? Inataka kunyonywa. Jamani, tuangalie mizaha kama hii, tuachane nayo. Ninajua mnanisikiza. Tukiendelea kufanya hivi, basi itakuwa ni kama tunafukuza kuku mweusi gizani. Hakuna siku mtu ataingia mbinguni, maana siku ikifika sote tutakaa nje. Barikiweni, narudi na sehemu ya pili.